Akizungumza mara baada ya kukamatwa gari hiyo, mkuu wa doria wa kikosi cha KMKM CDR Hussein Ali Makame amesema wamefanikiwa kuikamata gari hiyo maeneo ya Bitras, wilaya ya Magharibi A, ikiwa na polo mbili za majani makavu yanayosadikiwa kuwa ni bangi yaliyoshushwa na boti kupitia bandari bubu. Amefahamisha kuwa kikosi kilipata taarifa kupitia raia wema na kuweka mitego katika maeneo hayo na kufanikiwa kuikamata gari ikiwa tayari imeshapaki polo mbili za bangi na chombo kilichoshusha mzigo huo kufanikiwa kukimbia kikisadikiwa kuwa na polo nyingine za majani makavu, yani bangi.
Baada kwa kupata zile taarifa kwamba mzigo unakaribia kufika, watu wetu wakasogea, ambapo ile tayari wanaanza kushusha. Na baada tu ile kufika ile eneo la karibu ya bandari bubu tu, kama ninavyokuambia, wakajulishwa wale wahusika kwamba kuna tayari watu wanakuja na hii gari ilikuwepo tayari imeshaanza kupakia mapolo yaliokuwemo. Lakini kwa bahati kile chombo sasa, baada ya kupata taarifa, watu wakakirudisha nyuma, kikatoka mbio. Askari wetu wale wakawahi kuidhibiti hii gari ambayo ilikuwa tayari imeshapakiwa mapolo mawili ya bangi ambayo kama utakavyoyaona pale yamo. Mzigo mwingine hatukuwahi, lakini tunaendelea kufuatilia bado.
Kaimu mkuu wa wilaya ya Magharibi A Hamida Musa Khamis amekipongeza kikosi cha KMKM kwa kuimarisha ulinzi katika maeneo ya bahari na kuwaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa pale wanapogundua watu wanaoingiza vitu nchini kwa njia ya bandari zisizo rasmi.
Wao waendelee kufanya hivyo kwa sababu ndio uadilifu na uzalendo. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kwamba wanaposikia, wanapopata taarifa na wanapoona, watoe taarifa mapema kwa vyombo vyetu vya usalama na zaidi KMKM kwenye ile mizigo inayotaka kuvushwa kinyume na taratibu kupitia bandari zisizo rasmi.
Kwa upande wake, mkurugenzi udhibiti na ukamataji wa madawa ya kulevya Zanzibar, Juma Dhidi Kheri, amesema jukumu la kudhibiti madawa ya kulevya ni wajibu wa kila mwananchi, hivyo amepongeza juhudi zinazochukuliwa na kikosi cha KMKM kuhakikisha madawa hayaingizwi kupitia bandari bubu.
Kawaida huko nyuma kulikuwa kuna rumors kama katika bandari zetu bubu kwamba hivi vitu vilikuwa vinapita pita, lakini kwamba kwa jitihada ambayo mnaifanya chini ya usimamizi wa Mheshimiwa DC hapa, tunashukuru sana na tunapongeza sana, muongeze jitihada kwa sababu hili ni letu sote na mnatimiza jukumu lenu kwa mujibu wa sheria yenu ambayo ni kulinda bahari yetu.
Khadija Hassan, ZCTV Habari.